Timu imejiandaje na mnatazamaje kwenye mchezo huu?
Kwanza niseme tunashukuru. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni muhimu sana na ukizingatia sisi ni wenyeji. Kwa hiyo unapoanza mashindano na ushindi ni jambo kubwa sana, ni jambo la kuhakikisha kwamba linatuongezea kitu kuelekea katika mchezo wa pili. Kwa hiyo tunatambua na mchezo wa pili ambao pia una umuhimu mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunazidi kusogelea zile ndoto ambazo tupo nazo.
Watanzania wana matumaini makubwa kutokana na aina ya matokeo ambayo waliyapata wapinzani wenu, walitoa sare. Nyinyi binafsi kama wachezaji, ile sare imewamotivate kwa kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huu?
Wapinzani tumeweza kuwaona mechi yao. Nafikiri walimu pia wameweza kuona zaidi sababu wao ndo watu wa ufundi. Kwa hiyo kikubwa tutasikiza mbinu za walimu kuhakikisha kwamba mchezo wetu kesho tunaenda kufanya vizuri.
Pengine utazungumzia kuhusiana na mechi ya pili, kuna shinikizo ambalo mtakuwa nalo ikizingatiwa kwamba mlianza vizuri na pia mashabiki wanahitaji muweze kusalia na msururu huu wa ushindi.
Kikubwa nafikiri Watanzania wameona kile kitu kizuri ambacho tumeanza nacho. Kwa hiyo nafikiri matarajio yao makubwa ni kuhakikisha kwamba mchezo wa pili pia tunafanya vizuri. Naamini kesho watajitokeza kwa wingi kwa kuja kutupa tena support ili tuweze tena kupata pointi tatu ambazo zitazidi kutuweka katika sehemu nzuri katika kundi.
Kucheza nyumbani kunawasaidia vipi?
Inatusaidia pakubwa sana. Tunaona hata kipindi ambacho na sisi tunaenda kushiriki mashindano haya nje ya nchi, tunaona wapinzani wenyeji jinsi ambavyo wanapata support kubwa kutoka katika nchi yao. Kwa hiyo hata sisi pia tumeona support ya kwanza ambayo tumeipata kubwa sana. Sisi kama wachezaji kiukweli tunaipokea kwa furaha kuhakikisha kwa sababu Watanzania tunaona kabisa wapo nyuma yetu, wanatusupport kwa muda wote.
Mmeweza kupatia pia kiwewe wa majirani Uganda ambao hawakushinda mechi yao ya kwanza, Kenya walishinda ya kwanza. Pakubwa hii inamaanisha nini kwenu?
Nafikiri sisi tumeanza vizuri kama wenyeji, lakini Kenya pia wameanza vizuri kama wenyeji. Bahati mbaya kwa wenzetu Uganda hawajaanza vizuri, lakini ni mchezo wa kwanza, na mimi ni mchezo wa pili watafanya vizuri. Na sisi kama Tanzania tumechukua kama funzo kuhakikisha kwamba mchezo wa pili ambao tunafanya kesho tuweze kuhakikisha kwamba tuna full focus ili tuweze kufanya vizuri.
Mawili matatu ulijifunza katika mechi ya kwanza na mmeweza kurekebisha mkiwa mazoezini. Kesho tutarajie yepi ambayo itakuwa inabadilika mchezoni?
Tunabadilika kutokana na aina ya mchezo. Nafikiri mpinzani wa kwanza ambaye tumekutana naye alikuwa na mbinu tofauti na mpinzani wa pili ambaye tunakutana naye. Kwa hiyo kikubwa tumerudi leo katika uwanja wa mazoezi, mazoezi ya mwisho, na walimu wameweza kutupa mbinu ambazo tunaenda kukutana na aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye kesho.
Shukran sana na kila laheri.
Asante sana.